Tuelekee moja kwa moja huko nchini Kenya ambako tunaambiwa kwamba zaidi ya watu 10 wameuawa na wengine zaidi ya hao wamejeruhiwa katika mapigano baina ya jamii za Nuer na Anyuak katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Kalobeyei nchini Kenya, na mpaka sasa hali ni tete kambini humo. Nilifanya mahojiano na Prinko Mbala ambaye ni mmoja miongoni mwa wakimbizi wanaoishi kambini humo kutaka kufahamu kiujumla hali ikoje. Prinko alianza kwa kueleza zaidi.
Ilikuwa tarehe 20 mwezi huu wa 6 mwaka tunao mwaka 2024. Baada ya sherehe ya mkimbizi duniani mzima, kulikuwa na vurugo kadhaa baadhi ya makabila, kabila la Gambela na kabila la Wanuer. Baada ya sherehe ilizuka machafuko hapo na kutokusikilizana katika baina ya kabila hizo mbili na kuleta vurugo kubwa sana katika kambi ya Kalobeyei na Kakuma.
Ni kitu gani ambacho makabila hayo mawili yanafia?
Baada ya sherehe kumalizika, kulikuwa vurugu za kutupiana maneno, wakaenda kwenye shughuli za kucheza mpira ya kufurahisha, kumalizia malizia sherehe. Ndipo kabila moja, baadhi ya hizo kabila mbili, kabila moja likadungwa kisu. Baada ya kudungwa kisu, ikapelekea huyo mwanga kupelekwa kwenye hospitali. Baada ya kupelekwa kwenye hospitali, alifanya siku mbili na akakata roho. Sasa hii ndio ilileta vurugu kubwa sana, mpaka sasa hivi inapelekea watu wengi kufariki.
Tumeambiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari wamepoteza maisha yao. Kwa akali ni takriban watu wangapi mpaka sasa ambao wamekufa?
Kwa idadi zote saa hizi tunazopiga hesabu imefikia watu 14 wameshapoteza maisha na wengine karibu 8 kujeruhiwa.
Na watu hao wanashambuliana namna gani? Wanashambuliana kwa kuvizia ama vipi, Mbala?
Wanashambuliana kwa kuviziana, pamoja kutumia mapanga na marungu na mikuki, ndio jinsi wanavyoshambuliana.
Na hapo kambini, je, hakuna vyombo vya ulinzi na usalama?
Vyombo vya ulinzi vipo, polisi pamoja na mashirika ya kijamii hapo, lakini bado wanang'ang'ana, lakini bado usalama ni mdogo sana kwa wakimbizi, hususan wakimbizi kutoka.
Bado usalama ni mdogo sana. Na mpaka muda huu ninavyozungumza nawe, hali ikoje kiujumla hapo kambini?
Hali kwa sasa bado ni tete sana kwa wakimbizi sana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi wa Kongo ndio hali yao kabisa ni tete sana, kwa sababu kwa makabila hayo mawili, tena leo asubuhi tumeripotia tena wengine majeruhi karibuni 4 kutoka katika kambi ya Kalobeyei.
Na serikali kwa upande wake imesema nini mpaka sasa? Lakini pia shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni la UNHCR ni kitu gani ambacho wamekisema mpaka sasa?
Shirika la Umoja wa Kimataifa UNHCR imezidi kuongeza vikosi vya majeshi katika kambi zote mbili ili kuleta usalama katika baadhi ya makabila hayo mawili wanayopigana katika kambi hizi mbili.
Ni makabila gani ambayo yanapatikana ndani ya kambi hizo?
Katika kambi hizi mbili, baina ya kambi ya Kalobeyei na kambi ya Kakuma, na kabila za Wanuer, kabila za Wagambela, Wakongomani kutoka Kongo, Wakongomani kutoka Kongo Brazzaville, kuna Waethiopia hivyo.
Na serikali pengine imeahidi kitu gani kwa wakimbizi kuhusu swala nzima la usalama, pengine la ulinzi wa maisha yao?
Wameambia kila raia azidishe usalama wake mwenyewe kwanza, kukikaa nyumbani ili asipatane na janga yoyote ya hizi vurugu vurugu zinazopita. So jinsi Umoja wa Mataifa umesema kila mtu azingatie kukaa nyumbani na polisi ifanye doria usiku na mchana ili kudhibiti usalama wa kambi.
Na je, kutokana na tatizo hilo watu wanaruhusiwa kutembea usiku?
Kuanzia mida ya saa 1 ndio shirika Umoja wa Kimataifa imetoa taarifa kwa kila mkimbizi anaishi katika kambi zote mbili. Ikifika saa 12 kila mtu inahitajika awe nyumbani kwake ili kuboresha usalama wake pamoja na familia yake na jamii yote nzima inayoishi katika kambi zote mbili.
Na machafuko hayo pengine yameathiri namna gani jamii zote ambazo zinapatikana ndani ya kambi hizo? Je, watoto wanaenda shule?
Kuanzia tangu leo hivi shule kabisa nyingi hazikuripotiwa wanafunzi kwa sababu kuna machafuko, pamoja hata chakula wengi wamepoteza,
Na kutokana na vurugu hizo hakuna baadhi ya watu ambao wameshikwa na vyombo vya ulinzi na usalama?
pamoja wengi kabisa ndio wameshikwa na mpaka sasa hivi wanaripotiwa kuwa kwenye katika vyombo vya usalama kama vile polisi. Imeshikwa vijana wengi kabisa kabila ya Kimeru.
Wakimbizi kiujumla ambao wanapatikana hapo wanasema kitu gani? Hakuna labda mipango ya kuweza kufanya mazungumzo ya maridhiano ili kuweza kumaliza tofauti hizo?
Kama vile jana kulikuwa mkutano wa shirika la Umoja wa Kimataifa pamoja na vyombo vya usalama, wameita makabila yote na kutoka katika kambi zote mbili ili kufanya mazungumzo ili hizi vurugu vurugu zinazopitikana kwenye kambi zisitishwe.
Aya, mwishowe kabisa, pengine ungejaribu kutupa tofauti ya kambi hizi mbili. Ni tofauti gani kati ya kambi hizi mbili?
Kambi ya Kakuma ndo kambi iliyoanzishwa katika mwaka 1992, ndo kambi ilifunguliwa. Kambi ya Kalobeyei ni kambi nayo imefunguliwa mwaka huu wa 2016, ndio walipofungua kambi ya Kalobeyei. Kambi zote mbili hizi zinapatikana katika mkoa wa Turkana West, magharibi wa Turkana hapa nchini Kenya.
Aya, Priko Mbala, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi. Poleni sana huko kwa hayo ambayo amewakuta huko.
Haki tumeshapoa na bado tunaomba tu serikali ya Kenya izidi kuzidisha usalama katika kambi zote mbili ili wakimbizi wote wajisikie wako na amani katika kambi hizi.